Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi muhkami kitabihi al-azizil hakim, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakat wa dhalika dinul qayyim. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail akhlis dinaka yakfika al-amalul qalil. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram wa ya hurras al-aqida, usikum wa nafsi al-mudhnibata bi taqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi ila kumshukuru, kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya neema anayotuneemesha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika wakati huu kwa kutuneemesha baada ya kutuamsha salama na akatupa afya njema na amani iliyojaa nafsi zetu, akatuchunga chunga na kutuelekeza tukawa tupo msikitini katika muda kama huu, muda ambao haridhiki kumuona yoyote katika waja wake akijishughulisha na lisilokuwa hili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake hiyo, nasi kwa kukutana hapa msikitini. Nitangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema mkutano wetu huu wa kuitikia wito wake huu uwe ni sababu ya sisi kughufiriwa na kusamehewa madhambi yetu, lakini pia iwe ni sababu ya sisi kuingizwa katika Firdausi, pepo yake ambayo anawakabidhi watu wake wema. Lakini pia tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndiye aliyotuelekeza na kutufikishia haya. Wakati anatuelekeza haya hakujali wala hakuzifikiria wala hakuzithamini zile tabu au zile changamoto au ile misukosuko iliyokuwa ikimpata wakati kama ule. Ameifanya kazi yake ya kutulinganisha miaka 10 akiwa pale, miaka 13 akiwa Maka na 10 akiwa Madina, kwa namna nzuri kabisa. Na hata alivyokaribia kuondoka duniani alisema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Sina shaka kwa muda wa miaka 23 iliyogawanyika Maka na Madina, na hakika nimeifanya kazi yangu vyema, na sina shaka nimekuacheni pahala peupe kwa mafundisho yaliyokuwa wazi. Atakayeangamia ni yule ambaye yeye mwenyewe anayakengeuka mafundisho kama hayo.
Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaokamata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, na tujue kabisa kwa yakini yetu hakuna kitakachotusaidia na kutupa mafanikio ya kweli duniani na akhera isipokuwa taqwa Allah. Allahumma ja'alna min ibadika almuttaqin. Ndugu zanguni, kama nilivyosema, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na ni haki yetu kabla ya kuswali rakaa mbili tuhusiane. Leo niwakumbushe hadithi iliyopokewa na Al-Baihaqi kama ilivyokuja katika kitabu cha Ikhlas cha Ibn Abi Dunya na Al-Hatim, kinacho hadithi inayoelezea wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemwakilisha Muadh bin Jabal kwenda kusimamia Uislamu Yemen. Baada ya maneno mengi, Muadh ibn Jabal alimtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuhusie. Akamwambia, ausini ya Rasulullah, umeniwakilisha kwenda Yemen na umenipa miongozo mingi niende kule. Manake aliwahi kumuuliza, mimi nakupeleka Yemen, utahukumu kwa nini? Akasema, nitahukumu kwa kitabu cha Allah. Je, kama utakosa hukumu unayoitaka kupitia katika Qur'ani, utahukumu kwa nini? Akasema, kwa sunna zako na miongozo yako wewe. Je, kama utakosa? Akasema, ajitahidu rai wala awi, nitajitahidi na wala sitokubali kushindwa mimi kama mimi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakipiga kifua cha Muadh ibn Jabal huku akisema, alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi lima yurdhi Allah wa rasulahu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mtume wa mtume wake kwa kile ambacho Mungu anakiridhia na mtume anakiridhia. Baada ya mazungumzo hayo, ndipo Muadh ibn Jabal akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ausini, naomba sasa niusie. Umeniuliza nami nimekujibu, sasa niusie na kwenda kufanya kazi yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamuhusia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia, akhlis dinaka lillah, akhlis dinaka lillahi, nenda kamtakasie Mwenyezi Mungu dini yako, uwe na ikhlasi katika dini yako, kawe ni mukhlis katika maisha yako. Yakfika amaluka alqalil, hata matendo yako machache ukiwa wewe ni mwingi wa ikhlasi, basi yatakutosha. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nimeitanguliza hadithi hii kutokana na nafasi kubwa ya ikhlas. Niwakumbushe, baada ya Iblis lain kukataa kumsujudia Adam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waliobaki wote wakamsujudia, ikawa Ibilisi amelaaniwa na kufukuzwa kutoka katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaahidiwa moto. Ibilisi alimwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Rabbi lima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Mwenyezi Mungu, nakubali ushanilaani, ushanifukuza kutoka katika rehma yako, lakini nikwambie wazi kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala, Hawa kwa sababu ya wewe umenifukuza kwa mimi kukataa kumsujudia mzee wao, nitawapotosha, nitawapambia dunia, wataiona dunia ndio kila kitu. Hata ikiwa wataingia misikitini hapo, watakuja kuswali kwa ajili ya dunia. Hata ukiwaona wanahiji, nitafanya juu chini wahiji kwa ajili ya dunia. Hata ukiwaona wanatoa zaka na sadaka mbalimbali na kujenga misikiti na mambo mengine na kusoma, nitahakikisha kwa ujanja wangu, la uzayinannahum fil ard, watayafanya yote kwa ajili ya dunia yako na wala hatoifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako. Mwenyezi Mungu akaambia sawa, lakini mwenyewe Ibilisi akajirudi akasema, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako watakaojazwa na ikhlasi, watakaoweza kushindana na nafsi zao, ikawa hakuna wanachokifanya isipokuwa kwa ajili yako wewe, hao sitokuwa na waweza. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kwetu sisi chochote isipokuwa anataka tumtakasie dini, tufanye dini hii, tuishi maisha yetu haya kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utaona katika Qur'ani ziko nyingi, hata ile aya ya kwanza kabisa inaozungumzia masala ya kusoma, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa dhati ya kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wataalamu wakasema utlubul ilma lidhati lilmi la lishahadati wa maariba ukhar. Nyie mnaokwenda kusoma nendeni mkasome kwa dhati ya kutaka maarifa, la lishahadati wa maariba ukhar, msisome kwa ajili ya kutaka vyeti na mahaja na matarajio au makusudio mengine. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Siri ya ushindi katika mambo yetu ni kumtakashia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yake, na hichi ndicho walichokuwa nacho maswahaba. Ukisoma katika aya zote za ushindi kwao, walishinda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakutoka kwa ajili ya chochote katika dini hii. Qala Allahu tabaraka wa Ta'ala, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunamtakia rehma na amani tele na baraka chungu mzima kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuhusieni kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, na tujue kabisa takwa yetu ndiyo mafanikio yetu. Ndugu zanguni, tumalize maudhui haya. Ufupi wa haya nayoyasema leo, twendeni tukaishi maisha yetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukiwa tunatafuta chochote, tukitafute kwa ajili ya Allah. Tukifurahi, tufurahini kwa ajili ya Allah. Tukihuzunika, huzuni zetu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukipenda, tupende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukibughudhika na kuchukia watu, basi kadhalika tuwachukie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila tunachokifanya sisi tufanyeni kwa ajili ya mmoja tu, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndiyo siri ya mafanikio. Katika sura 114 kuna sura nzima inaitwa jina lake Ikhlas. Ikhlas. Nini maana yake? Sura ya kumtakasia Mungu dini. Na sote tumeihifadhi, na hujui umeihifadhi lini. Ni ile tu, qul huwallahu ahad, sema Allah yeye ni mpweke. Baadhi ya wanachuoni wamesema wala usiseme ni mmoja. Ukisema ni mmoja manake watapatikana na wapili na watatu. Ahad sio wahid. Qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mpweke. Qul huwallahu ahad, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzawa, hana mtoto na wala hana mzazi. Lam yalid walam yulad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, sema Mwenyezi Mungu yeye ni mpweke. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukusudiwa kwa kila kitu, ndio Allahu samadu. Tafsiri yake ni hiyo. Mungu ndio mwenye kuhitajiwa kwa haja zote. Huwa samadu, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakikuwa ni kifano kwake yeye chochote, hana mfano. Hii inaitwa Suratul Ikhlas. Irudie sana kila wakati. Ni moja katika sura ambazo shetani akisikia anarudi nyuma, lakini pia ni sura ambayo ukiisoma moyo wako unapata short pale unapotaka kufanya jambo. Ukitaka kuamka asubuhi, ukimaliza, ukitaka kulala kazi zako, rudia sana Suratul Ikhlas. Ni sura inayokwenda kugonga moyo wako ili ufanye mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usifanye kwa ajili ya mambo mengine yoyote. Mara nyingi nawahadithia kile kisa cha mmoja katika wanachuoni mcha Mungu, Ibrahimul Adham. Wote mnakijua kwa kukisikia kwangu au kwa kukiona katika vitabu na kusikia katika vinywa vya mashehe wengine. Si vibaya nikakukumbusha hapa na ikawa ndio namaliza hii hotuba yangu. Ikhlas. Ibrahimul Adham rahimahullah alisafiri siku moja kwenda pahala ambapo hajawahi kwenda, lakini alisikia kheri za huko, naye akapenda kufanya ziara. Na unatakiwa wewe uzunguke duniani, usiwe umeng'ang'ania tu, umezaliwa Dar es Salaam unakufia Dar es Salaam, hutoki. Tembea, fika japo Kondoa. Kwetu Kisiju, njoo ututembelee Kisiju, uone watu wa Kisiju. Imam Shafi anasema fasafir fa inna fil asfari khamsu fawaid, penda kusafiri wewe, ndani ya safari kuna faida tano. Tafarruju hammin, stress zinaondoka. Waktisabu maisha, na utapata maisha kwa safari. Wa ilmun, na utapata elimu. Wa adab, na utaenda kuona culture za watu chungu mzima huko. Wa suhbatu majid, na cha tano utapata marafiki. Safiri safiri, ukiamka hama siku moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitarudi kule kwa Ibrahimul Adham, nitarudi. Alipitishwa mtu siku moja anakwenda kuzikwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kulisimamia jeneza na likawa limepita linakwenda kuzikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nani yule anaenda kuzikwa leo? Akaambiwa ni kijana fulani alokuwa akikaa mtaa fulani. Kwa umri wa yule kijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laitahu mata ghaiban, kwa umri ule nimetamania angekufa ughaibuni. Kijana yule umri ule hutakiwi afie hapa, unatakiwa ufe huko, utoke, toka kidogo. Na angalia waliotoka wakaja hapa, wamekushinda maisha.
Na wewe ukitoka ukaenda sehemu nyingine utawashinda wao. Imam Shafi sema inni ara anna sukuta almai yufsiduhu, mimi naona maji yakituama yahuharibika, maji huoza yakikaa pale pale. Toka nenda Mtwara, nenda Songea, kama uwezi kwenda Maulaya huko, nenda huko Sumbawanga kunakotisha, nenda. Turudi kwa Ibrahimul Adham. Ibrahimul Adham katika kufata hayo akaamua asafiri, lakini huko anapokwenda anapajua kwa kupasikia, hajapaona. Bahati nzuri njiani akakutana na mtu ambaye naye anakwenda huko, lakini naye ni kama Ibrahimul Adham rahimahullah, naye hapajui. Unakwenda wapi? Tunakwenda pahala fulani. Ah, twende. Masafa waliokadiria sio yale ya uhakika na uasilia. Wao walikadiria ni sehemu karibu, kumbe ni mbali kidogo. Na kama unavyojua usafiri wa zamani sio wa sasa, wa mabasi, wa madege, wa mameli, ni ngamia miguu, ngamia miguu. Na bahati mbaya zaidi, huyu mwenziwe Ibrahimul Adham hakuwa dini moja na yeye. Ibrahimul Adham Muislamu, huyu dini nyingine. Nataka kuzungumzia ikhlas inavyosaidia. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salat. Basi wamekwenda, siku imekwisha, wamefika pahala njaa zinawauma, wakatoa chakula chao wakala, wakaamka siku ya pili wakatoa chakula, kimekwisha, safari bado inakwenda. Ukafika wakati mwingine wa lunch time, lazima wale alghadha, chakula hawana. Ibrahimul Adham akaambiwa na yule mwingine wa dini nyingine, akaambiwa una wasiwasi gani bwana? Wewe mtu wa dini na mimi ni kiongozi wa dini huko kwetu, si tumuombe Mungu kwa dini zetu tupate chakula? Ibrahimul Adham akaambia anza wewe, anza wewe kuomba. Yule bwana akaanza yeye kuomba, kageukia, alipoegeukia mara chakula kimekuja, wakapata chakula, lakini hakikuwa na kitoweo. Ilikuja mikate mikate, mboga mboga, nafaka. Akamwambia tule Ibrahimu, una wasiwasi gani? Mimi nilikwambia mtu wa dini. Wakala. Ibrahimu akasema hii kiboko, huyu ana dini au mazinga ombwe, lakini ndio kala. Wakatembea, ukafika wakati mwingine wa chakula, zamu ya Ibrahimul Adham kuomba. Akasema sasa mzee, omba, mimi nimeomba pale tukapata, sasa hivi zamu yako wewe. Sikiliza maneno ya Ibrahimul Adham, anasema maneno ya ikhlas. Kageuka, akachukua udhu wake, akaelekea kibla, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Mwenyezi Mungu wewe ndio muumba wangu, la ilaha illa anta, hapana mola mwingine ila wewe. Hata huyu jamaa yangu najua kaongopa, hana Mungu. La ilaha illa anta khalaqtani, ndiye ulioniumba, wahadaitani ila alislami, na wewe ndio ulioniongoza katika dini hii ya Uislamu. Ya Rabbi aduuka fala tufdhihni, na kuomba usinifedhei hapa kwa huyu mtwana aliyeomba, najua sijui kama kwa mazingaombwe au vipi. Fala tufdhihni, usinifedhehi. Wala tufdhih dinaka ya Rabb, na usiifedhehi dini yako. Kisipokuja chakula hapa, huyu ataona mimi sina dini. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta innaka ilahun wahidun as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akamaliza na Suratul Ikhlas. Kugeuka kimekuja chakula kiliko kile kile kilikuja hakina kitoweo, hiki kina aina ya vitoweo, ndege, nyama, samaki. Anaambia mzee, piga tule, unanichukulia poa, tule. Wakala wakaondoka. Haukuchukua muda, wamefika wanapokwenda.
Wanaagana. Yule bwana anaondoka, Ibrahimu akamshika, bwana sikiliza bwana, mimi nataka nikuulize kitu. Kwa itikadi yangu mimi na wewe dini zetu tofauti, lakini ninavyojua mimi kwa kitabu changu cha Qur'ani kinasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yoyote atakayekuja na mipango ambayo sio ya Kiislamu, dunia kwanza itamkataa na akhera yeye atakuwa ni katika wenye hasara. Wewe uliomba dua gani pale? Akaambia una wasiwasi gani Ibrahimu? Mimi sikuomba chochote, mimi mwenyewe najua zuga. Nilivyoelekea kibla nilimwambia Mungu, bwana mimi sina lolote, sijui chochote, lakini nakuomba, umeona huyu mtu nilokuwa naye, huyu mtu wa Mungu kweli, utamuua. Lete chakula ale huyu. Mimi nilikuombea wewe, mimi sina kitu, nilikutumia wewe. Akaambia kama ni hivyo sawa, tuendelee. Ndugu yangu Muislamu, wewe unatumiwa, basi akumbuka sasa hivi kujitumia, kujisaidia. Watu wanafanya mambo yao kwa kusema yuko wewe. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu manfaa, muumini ni manfaa, anatumika. Watu wanaendesha mambo yako kwa wewe. Zinduka, kuwa na awareness, jitambue, kaa katika nafsi yako. Kul amantu billahi thumma istaqim. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, unakwenda ugenini, akhlis dinaka lillah, nenda kamtakashie Mungu dini yako, kuwa Muislamu safi. Yakfika al-amalu al-qalil, ukifanya kitu kidogo tu kitakuwa kikubwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا الآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.